Endelea na story nyingine kubwa kutoka Bongo. Leo niko na Pamela Dafa Pam D ambaye amerudi, she's back kwenye Bongo Flava. Amefanya kolabo na inaitwa Kizunguzungu. Amezungumza kupitia E-News ya EastAfricaTV, anasema ukimya wake haimaanishi kwamba she's the underground queen. Kama ambavyo tunamjua the underground king, si ndio Mansuli, right? Ah, tuache utani, but anyway, Pam D anasema she's not an underground queen. Lakini pia anasema ukimya wake unachangiwa na kwamba anafanya kazi kama msanii huru, yuko kivyake, hana team, hana management, so kila kitu anajikuta anafanya yeye, mambo ambayo sometimes yanachelewesha kazi zake kwenda front zaidi na yeye mwenyewe kuendelea kama msanii. Kwenye E-News anazungumza Pam D.
Na wakati nina nyimbo zina hit, nimetoa Umepenya inafanya vizuri sana. Nimetoa, nafikiri ni nyewe wenyewe tuje support mnanipa. Unanipa support.
Mimi?
Mbona wenyewe umekaa siku zote interview unanipa leo. Kwa hiyo kipindi hicho ungekuwa unanitafuta, ungekuwa unanisikia. Nyewe ni watu ambao tunawategemea mtu support. Kwa hiyo mnapaswa mtu support.
Lakini haukuwa unaonekana mjini hapa, ulikuwa wapi?
Hey, wewe umenitafuta, wewe namba yangu wenyewe huna, nilikuwepo wapi na wakati hujanitafuta? Mimi nipo.
Nasikia umefungiwa ndani na mzee Dadi Dadi amekuruhusu uendelee kufanya muziki?
No comment, lakini hamna mtu aliyenifungia ndani kwamba eti nisifanye muziki. Sababu nilizozitoa ndo hizo kwamba sina management. Labda ndugu yangu wewe hapo niambie kwamba unafanya fanyaje ili tuweze kusogea. Yeah.
Kwa maana kwamba unaongea sasa hivi kupitia EastAfricaTV, E-News so far unatoa hiyo nafasi kwa watu ambao wanatamani kufanya kazi na wewe, kusimamia career yako ya muziki. Ili mtu aweze kumanage wewe, ana vigezo gani hapo unaviweka hapo?
Cha kwanza mtu ambaye mimi wewe mwenyewe unanijua mimi ni mpambanaji. Cha kwanza haijalishi, sitaki kwamba aseme eti lazima nahitaji kuna vitu fulani ninavyotaka, ila tu mtu naye awe na malengo mazuri awe ni mpambanaji, awe na nia ya kunipush kutoka sehemu moja kwenda nyingine, hapa nilipofikia kwenda level zingine. Kila kitu na mipango. Unajua mimi toka wakati naanza muziki wangu sikuwahi kusimamiwa na mtu yoyote, najipush mwenyewe, na kama unavyojua changamoto ni nyingi sana, unaona? Kwa mwaka jana nilienda South nikashoot nyimbo yangu, kila kitu najisimamia mwenyewe. Kwa hiyo sio rahisi kwamba mtu anakuona kwamba, nafikiri watu pia wapongeze hilo, kuona mtoto wa kike anapambana kuanzia nyimbo ya kwanza mpaka hapa najisimamia mwenyewe, ni kitu ambacho sio rahisi. Kwa hiyo wakati mwingine kuna vitu unatakiwa mara ufanye hiki, mara uende huku kwa wewe mwenyewe. Unaona watu wanaofanikiwa zaidi wanakuwa na timu kubwa. Mimi sina timu yoyote, sina backup yoyote, ni mimi mwenyewe najipush. Yeah. Naomba wanisupport, wasupport kazi yangu ya Kizunguzungu niliyomshirikisha Foby. Kama hujapata kujua unapata vipi taarifa zangu, wewe ingia Instagram, follow @PamDofficial. Pale juu kuna link ya blue na utakuwa unaona matukio yangu ya kila siku. Yeah, hivyo yani. Haya.
Na tusisahau kusubscribe, sio?
Yeah, subscribe my YouTube channel. Ai. Unajua nitakosea nitasema nini?
Likija danga na kamata, ukibanwa tafuta kichaka. Oh, we, oh. Kizunguzungu, kizungue. Kizunguzungu, kizungue. Kizunguzungu, kizungue. Kizunguzungu, kizungue.